Simameni kwenye munara, usubiri nitakachokisema. Zizuieni sauti ya mwovu, na upende kuwa mwenye haki. Nenda omba tena uombe, tofautisha kuomba kwako, maana hapo nitakuokoa, nitatoa jeshi kubwa kwa ajili yako. Nenda omba tena uombe, tofautisha kuomba kwako, maana hapo nitakuokoa. Oh, nitatoa jeshi kubwa kwa ajili yako. Ninayajua
Yangu malengo ni mema, sio mabaya,
ili niwape
ili niwape matumaini siku zijazo.
ya siku
Nawapenda.
Oh, mwambieni,
Mwambieni wenye huzuni,
tulizeni,
tulizeni wenye majeraha,
mwambieni,
mwambieni waje waone, tuna Mungu mwingi
Alitukuta
alitukuta tukigagaa dhambini, akatutoa.
Kuacha mwili yake hapa hivi. Tunafika saa ya kufata kwanza neno yenye itatokana na kanisa lake, kisha pale seremoni kisha isha ya kanisa tunafatia na matemoignage ya famille mwenye iko responsable ya famille Kasuku. Saa hii ni Rifin atasema neno mwa juu ya ndugu alituacha mwenye alimuchunga naye hizi siku zote karibu ya mwaka na nusu, siku kwa siku atasema naye neno. Basi kanisa nalo litatusindikiza na neno njo watatu, na kukakuwa mwingine nyuma wale watatu atatuambia kama kuko neno atasema juu ya kusindikiza ndugu yetu.
Kristo ndio kuna uzima. Maria alijua kama Yesu angilikuwa hapa kakaangu angikufa. Haleluya. Kwa kuwa Maria alijua Yesu ni nani. Maria alijua kama Yesu ndio uzima, na kote kwenye Yesu iko present, uzima iko pale. Hakuna kwenye Yesu ashaka kuwa mauti ikuwe yako. Kote kwenye Yesu Kristo iko mauti inakimbiaka. Haleluya.
Amen.
Kote kwenye Yesu Kristo iko ni uzima njo iko. Sikia sasa jibu ya Yesu, naye akajibia Maria. Yesu akamjibia Maria nini? Akasema hivi: Mais maintenant,
Lakini sasa,
hapa ni Maria njo akingaliki nasema, mais maintenant, même je sais que tout ce que tu demanderas à Dieu,
lakini sasa najua ya kwamba yote utaweza kulomba kwa Mungu, Bwana Mungu atakupatia nayo.
Dieu te l'accordera. Alléluia.
Amen.
Na sisi kyote kitutaomba kwa Mungu mujina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu atatupa nayo. Haleluya.
Amen.
Yesu akamjibu nini? Jésus lui dit, ton frère ressuscitera.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Haleluya.
Amen.
Lakini Maria akaielewa mubaya. Maria akaelewa ile maneno ya Yesu Kristo mubaya. Yakawaza se kama kaka yake atafufuka ile siku ya ufufuko. Maria akasababu kama uzima ishakuwa present. Presence ya Yesu Kristo pale uzima ilishakuwa iko. Na kwenye Yesu iko ni uzima ndio iko hapo. Hakuna kwenye Yesu Kristo alishaka kuwa mauti ikue. Kote kwenye Yesu anajipresente ni uzima ndio inapasha kuonekana. Kwa kuwa yeye ndiye uzima. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Haleluya. Uzima wetu ni ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Hii uzima tuko nayo ya kimwili ni ya kupita, lakini uzima wa kweli ni ndani ya Yesu Kristo, na wote wenye waliamini Kristo wako na uzima. C'est pour cela ndugu yetu Mia aliamini Yesu Kristo, c'est pour cela hakukufa, iko mzima, iko nafasi pazuri kwa saa hii, anapumzika fasi pazuri, iko muparadiso saa hii, iko mu sixième dimension. Haleluya. Iko pamoja na Bapolo. Haleluya. Iko pamoja na watakatifu wenye walitangulia.
Amen.
Ukiambia ndugu yetu Mia saa hii rudia kudunia, atakwambia wewe uko adui yangu.
Bongo yako.
Nirudie tena kwele dunia mateso, niende nifanye kwa nini? Mia kwenye kosaya anapumzika fasi pazuri. Haleluya. Kwa muda mfupi. Mwa hii mwaka na maliza hapa Bukavu, na mjua kwa muda mfupi, na kominie naye na mshiriki kwa muda mfupi, tunaikala naye. Wakati naikala naye namuona, tunaongea naye, ndani yangu nikachunguza huyu ndugu ndani yake muko kitu. Huyu ndugu ni mtoto wa Mungu. Mimi nawahakikishia ukweli, ndeza nikashuhudia ukweli, mpendwa Mia iko nafasi pazuri sai. Nawaambia kwa ukweli, hata wanamwambia arudie tena kudunia hapa, haizi itika. Haleluya.
Amen.
Huyu ndugu alitumikia Mungu na alitoa maisha yake, jeunesse yake yote alitoa kwa kazi ya Mungu. Alikubali kuacha anasa ya dunia, alikubali aache dunia, faida yote ya dunia aliikatala juu ya huyu Yesu Kristo. Haleluya.
Amena.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mpendwa wetu, tuna imani kama tutamwona siku moja.
Ndio.
Tutamwona namna gani? Tusikie jinsi neno la Mungu inasema. Tukamate kitabu cha Watesalonika wa kwanza,
Watesalonika wa kwanza,
1 Thessaloniciens,
Watesalonika wa kwanza.
samani kidogo. Haleluya. Akashika ile neno yenye nasema, neno ya Mungu yenye nasema, ukikuwa rafiki wa dunia unakuwa adui wa Mungu. Ni kitabu cha Yakobo ndio nasema vile. Na ukikuwa rafiki wa Mungu utakuwa adui wa dunia. Lakini mpendwa alichagula awe rafiki wa Mungu, dunia imuchukie.
Très bien.
Na leo amepata faida ya kukuwa rafiki wa Mungu. Sai iko nafasi pazuri. Anaekala nafasi patakatifu. Iko mu paradiso sai, na tuna imani kama tutamuona ile siku. Sasa kwa kumaliza na kuswali na kuambia hivi mpendwa, Biblia inasema ukisikia sauti ya Bwana Mungu wako usifanye moyo wako kwa mgumu. Amini Yesu Kristo leo, siku zinaisha, ujio wa Kristo ni karibu.
Ndio.
Mwachane na ile mafundisho ya bongo yenye banabadanganyaka makanisa za mingi ziko zinadanganya watu ase dunia itaishaka. Ase mtu akikufa na njoo mwisho wa dunia yake. Bongo mtupu, hii dunia iko na mwisho.
Bongo. Très bien.
Hatuna tena wakati wa kusoma maandiko, na hii dunia Biblia inasema imewekwa hakiba kwa moto.
Moto.
Dunia ya kwanza Mungu alimaliza kupitia maji wakati wa gharika.
Maji.
Na hii sasa ya leo itachomwa. Kuko kibiriti yenye Mungu anaweka mbinguni itachoma hii dunia. Na hii budongo tunashimama kwa tunashama yule ya moto. Hapa ni moto njoo tunashimama hako. Simukumbuke ilipitikana Goma wakati volcano wakaka. Volcano tokaka sina toka mu budongo. Nijapo kwele volcano kuwaka Goma ilikuwa ni ka demonstration tu kadogo. Mtu mweko na akili ile siku angeamini Yesu Kristo. Haleluya. Sasa kuko moto yenye iko zaidi ya volcan yenye
Amena.
Ndio.
itachoma hii dunia.
Très bien.
Amini Yesu Kristo leo. Mungu atusaidie sana.
Amena.
Ukisikia sauti ya Bwana Mungu wako muamini Mungu. Amini Yesu Kristo.
Ndiyo.
Ndugu alikubali kumtumikia Mungu. Alikuwa mtumishi wa Mungu. Hii Biblia ndio ilikuwa rafiki yake. Alihubiri Yesu Kristo. Alihubiri Mungu wa kweli, jina lake Yesu Kristo. Tuimbe pamoja. Imani na moyoni daima, uzimani Yesu Mwokozi, aliyeingia rohoni hakika akanitilia hodari.
Akanitili.
Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni mo, napata kukaa nuruni kabisa na nuruni Yesu Mwokozi.
Nashona maisha ni yenye maana
Ni
Na moto wa mbinguni
imo.
Mungu unayeketi mahali pa kuinuka, jina lako ni Seigneur Jésus Christ.
Amen.
Tunakurendre grâce kwa yote ambayo unaendelea kututendea, kwa kisi uliweza kutuongoza kutoka kwa manyumba kufika mpaka hapa pamoja na mwili ya ndugu yetu. Kwa ile Baba, utukufu, shangwe na sifa endelee kurudiri. Wewe uko Mungu mwenyewe, uko maître wa temps na circonstance. Uliweza kuruhusia ukapatia ndugu yetu borne ya maisha yake. E voici que kwa leo tena tunatafuta rudisha hii mwili ndani ya udongo. Baba, tunasema basi wewe mwenyewe ukiwa uingie mkazi. Kwa kuwa hivi tunatafuta kumwantere ndugu yetu.
Sababu tuliwaza kama tutakuwa na muda, lakini muda uko kama mwenyewe unaenda unatuacha na hali ya hewa sio nzuri. Tungeita chef de famille atuambie neno fulani.
Ya Kasuku tunasema kwanza tunawapatia pole nibe mnakia kutupongeza, kwani mnatushiriki, mnaacha makazi zenu ya kusindikiza petit frere jina yake Mia Kasuku, yeye ndio ananifuata. Alitoka Kamituga na miaka 9, hakuna mwenye anamjua, anakia kuzikwa leo na wandugu. Tunashukuru. Nashukuru beau-frère mwenye alipiganisha hii muda mwaka mzima, uko naishi na mtu mwako mnyumba mwenye aufahamu na ukukutana naka naye hata siku moja. Nasema beau-frère, nakupatia pole, wewe njo unabeba hii mzigo yenye mimi nilipaswa kubeba Goma, unasufiri na huyu mtoto ku place yangu. Nasema Mungu akubariki. Nabarikia jamaa yote kwa watu wote walitusindikiza kujina ya jamaa ya Kasuku.